Kule TikTok nimekutana na video mbili ambazo zimewekwa kwenye page ya TikTok inaitwa Revival in Kenya. Na hizi video ni za wachungaji wawili ambao ni wanajiita ni manabii. Mmoja anaitwa Prophet Dr. Ian Ndlovu. Yeye huyu ana kanisa linaloitwa The Divine Kingdom Baptist Church ambao lipo huko Zimbabwe. Mwingine anaitwa Prophet Truelight Andrew, naye ana kanisa lake kule nchini Kenya. Wote wanaongea kitu kimoja, of course kwa engo tofauti tofauti, lakini kinahusiana na hatari ambayo inamhusu mwanamuziki mkubwa huyu wa Kenya ambaye ni Truelight Andrew. Anasema ni msanii wa Bongo Flava ambaye ameona katika vision zake, unabii wake, anasema kwamba anakabiliwa na kifo, kwamba ana threat hiyo iko mbele yake, na yeye anasema kwamba hiyo threat, kuna ajali atapata na itasababishwa na watu wake wa karibu. Kwa hiyo anamhitaji Mungu ili aweze kukwepa hilo jambo.
This is a word. There's a popular musician. Are you a man? A popular musician in Tanzania. It is what we call secular music. Bongo. They call him the king of bongo in Tanzania. And I don't know if it's Africa or something. You are in danger. You are in very grave danger. Let me tell you who you are, that you may be able to understand. I will explain that you know who you are. You are given a diamond ring by a snake. A snake gave you a diamond ring. You have that diamond ring. You are given by a snake. And there was a cut that was made. And if you have close friends who will tell you, me, I have not seen you very well. But I don't, I have not been, I have not been, I cannot say I'm particular about you. But I was shown a cut. There's something that was cut in your ear. And that mark is there. And you are given a diamond ring by a snake. I am talking about you. I am talking about you. And you have been used to take many to Satanism. Many. And you have become a very high rank in the things of Satan. That you are the one who baptizes people to enter into that group. Even some Kenyans have crossed over and you have initiated them to that. Some even call themselves gospel musicians, but they have been initiated to your groups. The Lord is saying this. He's giving you a warning. And saying it's time to turn around. Turn. Turn to Christ. Repent. Because of what? Now let me tell you what shall happen. Your own friends shall set you up. Shall set you up in your vehicle. They shall set you up in your vehicle. And in that vehicle, there is something they're going to manipulate. And it concerns the screen. Something before, I guess, something that is before you in the screen. And something shall happen. Listen, this is what shall happen. They have set a trap for you. Your own people, your own people. There's a trap they have set. And you will end up having an accident. If you don't heed to what I've told you. That is what is going to happen. So heed. God wants you to come out. Come out of that. Come out of that. God is saying heed and come out of it. And your life shall be spared. God is going to expose them. And when he has exposed them, he's going to deliver you from that matter. So you have been operating for the devil, but now the devil is coming after your life. But Jesus Christ is saying, run to him. He will save you. In Jesus' name.
Usijui hii ya Truelight Andrew ni video ya lini, lakini kwenye hii page imewekwa Jumatatu hii. Lakini hii hapa ya Prophet Dr. Ian Ndlovu yenyewe ni ya tarehe 1, kwa hiyo yenyewe ni latest kabisa. Ameweka pia kwenye channel yake. Yeye sasa anaongea kwa mafumbo kidogo. Anasema kwamba ameona nyota ikidondoka na inaanguka sehemu ya Afrika Mashariki, na kuna kijana maarufu sana ambaye anafanya muziki wa secular, muziki wa kidunia, ambaye yupo hatarini. Kwa hiyo anamhitaji Mungu Na akasema kwamba yeye sio mtu wa kutaja majina, ila atawapa clue watu kwamba katika hiyo nchi anayotokea ndio nchi ametokea Pan-Africanist mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, aishafariki. Ukisikia Pan-Africanist ni mwanamapinduzi wa Kiafrika ambaye amepigania uhuru ama ni mtu ambaye anaipambania Afrika kweli kweli. Kwa hiyo anasema kwamba huyo msanii maarufu mkubwa, like very popular East Africa, anatokea katika hiyo nchi ambayo huyo Pan-Africanist ameshafariki dunia. Sasa sijui ni nani. Kwa hiyo wote, huyu Prophet Ndlovu yeye amesema ni Afrika Mashariki na akasema ni nchi kama hivyo, ameweka hiyo clue, lakini hajasema ni jina ni nani. Amesema anamjua ni nani, lakini anasema huwa hapendi kutaja, anawaacha watu anawapa tu clue afu wataje wenyewe. Huyu mwingine yeye anasema kabisa ni msanii wa Bongo Flava wa Tanzania ambaye ni msanii mkubwa, like mfalme wa muziki Tanzania, lakini hajamtaja ni nani. Sasa huko kwenye page ya TikTok wametajwa majina kadhaa. Nitakuwekea hizo link za hizi video za TikTok uone kina nani wanatajwa. Mimi sitaki kutaja jina hapa, naacha uwe mwenyewe pia usikilize kidogo walichokisema hawa manabii, alafu ufikirie ni nani huyo ambaye pengine wanamzungumzia.
I saw a star falling and it landed somewhere in East Africa there. There is a certain young man who is very, very famous. So the way I see things, he needs God. This young man is not a Christian gospel singer. He is a secular musician. So like I said, I wanted to share the message privately, but the Holy Spirit told me this morning that I must come and share the message open. He's a well-known secular musician in East Africa. Hallelujah. In East Africa. But someone will say in East Africa there are many secular musicians. I will give you a clue. He comes from a country. He comes from a country where there is a famous Pan-Africanist that is now late, where it comes from the same country as a certain famous Pan-Africanist who is no longer alive. So I will just leave it at that because I don't like to mention people's names, but I'm narrowing because in Kenya you've got secular musicians, in Uganda you've got secular musicians, in Tanzania you've got secular musicians, in Rwanda you've got secular musicians, you've got secular musicians in all the countries in East Africa. Hallelujah. So we are trying to narrow the message. I've seen the vision now 3 times because I saw the same thing yesterday and the same thing this morning, and I saw it also in January. I wanted to write down the vision, and the Holy Spirit told me not to record it, to just pray about it.
Lakini ndio hivyo, wachungaji wawili tofauti, mmoja ni wa Zimbabwe, mwingine wa Kenya, lakini wanaongea kitu ambacho ni kile kile, ni tishio liko mbele kwa msanii mkubwa katika hayo maeneo ambao ameyataja. East Africa amesema Prophet Ndlovu, alafu True Light yeye amesema kabisa ni msanii wa Tanzania. Kuhusiana na huyu Prophet Dr. Ian Ndlovu, yeye anafahamika sana kwa prophecy zake ambazo alitabiri na kweli zikatokea. Kwa mfano, moja kati ya prophecy ambayo aliwahi kuisema, alitabiri kwamba rais wa Kenya ajaye atakuwa ni Ruto, ambapo alisema hapa, na mnukuu alichosema, "God's will to use a son of Kenya whose first name is Bill and the other name has initial R." Kwamba unajua William kwa jina jingine huwa ni Bill, alafu akasema kwamba herufi ya kwanza ni R ambayo ni Ruto. Kwa hiyo alipiga mule mule, lakini pia alizungumzia kuhusiana na kukosana kwa Rais Kenyatta pamoja na makamu wake ambaye unafahamu kilichotokea kipindi kile cha uchaguzi. Alisema betrayal at the highest mountain in Kenya, na kweli vitu hivyo vikatokea. Aliwahi kusema vile vile kuhusiana na kifo cha hayati Magufuli pia alisema, ambapo hapa namnukuu alichosema kipindi hicho: "I saw Magufuli seated on a chair, and then all of a sudden I saw fierce-looking men coming with arrows, and they were aiming at the president. I asked God, what does that mean? And the Holy Spirit told me Magufuli has a lot of enemies. Kwa hiyo alisema hiyo kipindi hicho. So amekuwa na hiyo sifa, ametabiri vitu vingi vingi ambavyo kweli vinatokea. Hata COVID pia alitabiri kutakuwa kuna janga kama hilo, na kweli. Kwa hiyo huyu Dr. Ndlovu ana hiyo sifa ya kusema baadhi ya vitu na kweli baadaye vinakuja kutokea kwa namna moja au nyingine. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.